Mwelewa.
Mbele. Kwa majina naitwa Erasto Ngole, maarufu kwa jina la Shikamoo Parachichi. Makofi. Mimi na maneno machache sana, na najua baada ya mwenyekiti kuinuliwa wengine hatutatakiwa kuongea. Naomba niongee hapa hapa mwanzoni. La kwanza, tumekuja kwenye mkutano wa Yanga na tunajua Yanga ni kijani na nini? Kijani, njano na nyeusi. Sasa anapokuja mwenyekiti wa Yanga wa taifa, halafu umekuja umevaa jezi ya mikia, kwangu mimi hainipendezi. Yanga oye! Naomba tusikilizane. Yaani hapa naomba tusikilizane. Hapa tumekuja kama familia ya wanajangwani. Sasa familia ya wanajangwani huwezi kutuchanganyia mambo ya kachumbari hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo iwe mwisho leo. Na wakati nafika hapa kidogo nihamasishe watu watolewe. Lakini kama wewe ni Yanga, tuelewane basi. Kama wewe ni Yanga unapoenda kuchagua nguo, basi hata kama ni nguo ya nyumbani unachagua inayoendana na timu yako. Uongo kweli jamani? Mimi nyumbani kwangu hata kikombe cha chai hakuna kitu kinachoashiria wekundu, ni kijani, njano, nyeusi kwenda mbele. Hapo vipi? Hapo vipi? La pili, tarehe 19 mwezi ujao timu inakwenda Songea. Sawa jamani? Timu inaenda wapi? Sasa wale wanaoenda mwezi huu, si ndio? Leo tarehe ngapi? Tarehe 9. Kwenye hiyo safari mimi nitachangia 300,000. Yanga oye! La pili, naomba mnisikize vizuri. La pili, mkiona mtu kaletwa Yanga, awe mchezaji, awe msemaji, awe kiongozi, mjue lazima amefanyiwa vetting. Yaani uongozi wetu wa juu umejiridhisha, umemuelewa, umemkubali. Tusilete chokochoko. Na mara nyingi wana Yanga tunashindwa kwa sababu ya kupingana wenyewe kwa wenyewe. Wakubwa wakisema sisi tunaunga nini? Manara oye! Msolla oye! Tumeugua kwa miaka karibu 4. Mwaka huu tunayaona mapinduzi makubwa ya kisoka na kimatendo. Tumemsajili Manara, sasa tunamtafuta Mo. Hapo vipi? Yanga oye! Yanga oye! Mimi nitaondoka hapa tarehe 17 kuelekea Songea kwenda kuwaandalia makao. Mungu awabariki sana.
Na mheshimiwa yupo hapa, nafikiri atajibu bila shida. Na ninaomba kuwe na utulivu wa hali ya juu ili kila mmoja apate lile jibu ambalo linamsumbua. Baada ya kusema maneno haya, Dr. Mshindo Msolla, nikukaribishe sasa.
Wanachama na mashabiki na wapenzi wa Yanga wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Kabla hajasimama, naombeni msogee kwenye mafilimbi sasa kule, tutakuona vizuri wote. Sogea kule, sogea nyuma, mbele na nafikiri mmesahau kutoboka sasa hivi. Na wewe toboka kwa watu hapa wewe.
Unajua makofi mazuri tukiwa tumesimama hivi tunampa hamasa, baada ya hapo tutakaa pamoja. Twende.
Naomba na huu mlango uwe wazi sasa.
Jamani, baada hapo Mheshimiwa Gore atamkabidhi zawadi hiyo.
Tuzo ya heshima. Kwa heshima tuzo hii imetolewa kwa Dr. Mbete Mshindo Msolla kwa kutekeleza majukumu vyema na kufanikisha kuiongoza Young Africans Sports Club kwa mafanikio makubwa yanayoonekana tangu Mei 2019. Wanachama wa Yanga Njombe tunajivunia uongozi wako. Mungu akubariki sana.
Hebu naomba waoneshe wadau zawadi.
Yanga we. Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Yanga Taifa. Hapa Njombe mimi sio mgeni kwa sababu nimefanya kazi hapa, nimecheza hapa, nimefundisha hapa mpira, lakini kwa vipindi tofauti. Kwenye mpira sio mgeni kwa sababu nimekaa kwenye mpira kwa miaka 42. Lakini kwa miaka 42, miaka 40 nilikuwa kama mwalimu. Kwa kiwango kikubwa, kama sio masuala ya elimu ya kusoma, nadhani leo nilikuwa ni legend. Lakini la pili, nimefundisha mpira timu nyingi, klabu za ligi kuu, timu ya Njombe inaitwa Nazareti ile. Ndio. Nimerudi kwenye masuala ya nini? Masuala ya utawala. Lakini waambie tu, katika miaka yangu yote 42 ya mpira, sijawahi kuishi kwa ajili ya mpira. Tuko pamoja? Mimi nimekuwa mtumishi miaka yote, sijawahi kuishi kutegemea nini? Mpira. Kwa hiyo siku zote mpira nausaidia. Tuko pamoja? Kwa hiyo niko pale Yanga sio kwa manufaa ya kwangu, kwa manufaa ya nini? Ya taasisi hii. Nadhani nataka tuliweke wazi hilo. Tuko pamoja? Sasa wakati nakwenda kugombea pale Yanga, watu wengi hawakutarajia, hata familia yangu haikutarajia, na sikuambia. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa Yanga toka mwaka 67. Kucheza, kufanya nini, kusaidia klabu kwa miaka yote hiyo. Lakini nikasema okay, nimekaa mbali na uongozi. Kilichosukuma mimi kugombea pale, niligombea kwa sababu niliona klabu inakuwa na ombwe la uongozi. Ninyi ni mashahidi, kulikuwa na viongozi wa muda mrefu. Huyu miezi mitatu anakuwa mwenyekiti, amekuja mtu mwingine. Nikasema okay, basi ngoja na mimi nijitokeze nisaidie nini klabu ambayo nipo. Na nakumbuka siku nimechukua fomu nilikuwa nimetoka Mtwara kwenye mkutano wa kimataifa wa korosho. Na nimerudi Dar es Salaam, ofisi zangu ziko pale Oysterbay. Saa 8 ilikuwa siku ya Jumamosi nadhani. Nikapiga simu pale klabuni wakaniambia muda wa kuchukua fomu ni mwisho leo saa ngapi? Saa 8. Kwa hiyo nikaenda nikachukua fomu, lakini wale walikuwa wengi pale walikuwa hawanifahamu. Sababu wengi walikuwa ni vijana. Kilichotokea pale kwa bahati nzuri ni kwamba walikuja wachezaji wengi wale wa zamani kama kina Mziba. Sasa wakati nafanya kampeni nilikuwa na matarajio yangu, nilikuwa na ahadi zangu kwamba naingia pale Yanga nataka nifanye nini. Kwa hiyo ahadi yangu mimi ya kwanza au kama ni ilani ilikuwa ni kwamba nataka nilete umoja na kupeleka timu jirani na nani? Na wananchi. Sasa huwezi kuongoza taasisi kubwa kama Yanga kama watu wako vipande vipande. Kulikuwa na makundi mengi ya wazee, ya vijana, ya viongozi wametofautiana, na watu wengi pale klabuni wakawa hawaendi. Nikasema siwezi kuongoza taasisi kubwa kama hii ambayo haina umoja. Kwa hiyo nilisimamia lile kwa miaka hii miwili na nusu, nadhani kwenye asilimia 80-90 imefika kuunganisha wanayanga kwa kitu kimoja. Sasa katika hii ya kwanza.
Nilikuwa nazungumzia kupeleka timu jirani nani na wananchi. Utaratibu ambao ulikuwepo zamani ilikuwa ni kwamba timu ikija Iringa watu wote kutoka wapi? Dar es Salaam. Tuko pamoja. Watu wa Iringa wale au wa Mbeya wanaonekana wote wa shamba tu. Nikasema hapana, hata mikoani kuna wanayanga kama wale wa wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo timu sasa zikienda mikoani tufanye mambo mawili. Sisi kama klabu, kama uongozi, tunamwandikia barua mwenyekiti wa mkoa wa Yanga wa mkoa husika kwamba timu yako inakuja kipindi fulani, tunaomba muihudumie. Sasa katika watu 10 wa kusimamia ile mechi, 7 wanatoka kwenye mkoa husika na watatu kutoka wapi? Kutoka Dar es Salaam. Ile imetusaidia sana kwamba kumbe Yanga ni ya kila mtu, sio lazima mtu atoke wapi? Atoke Dar es Salaam. Kwa hiyo tumefanikiwa, na niseme tu tunaendelea kufanya vile. Timu yetu ya wakubwa, timu ya wanawake, nyinyi ni mashahidi. Yanga Princess ilikuja hapa mwaka jana. Walicheza hapa, walikaa hapa, wakaenda wapi? Makambako. Walipata huduma nzuri bila sisi kufanya ni kuhangaika na kuwalipia chochote kile. Kwa hiyo dhana ile tunataka tuendelee nayo. Hata sasa, kwa mfano, wakati timu inakwenda kucheza pale Kagera mechi ya kwanza, ni kwamba tuliwaarifu uongozi wa Kagera, lakini kama hiyo haitoshi, viongozi wote wa kanda ya Ziwa walikuwa wapi? Walikuwa Bukoba. Wale wa Mara walikuwa. Kuna mwingine aliyekuja? Alikuwa peke yake kutoka Njombe. Lakini kikubwa ni kwamba mliona kwenye runinga, sawa? Mkutano ulikuwa mzuri, watu walikubali kwa 100%, hakukuwa na ngumi wala kuita polisi. Kwa hiyo maana kwamba walikuwa wamefanikiwa, matakwa ya wanachama yalikuwa yako kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulifanikiwa, na kwenye kikao kile tulitoa kabrasha kama hili. Tuko pamoja kwa wanachama wote waliokuja kwenye mkutano, na hii haijawahi kutokea katika klabu ya Yanga kwamba ufike kwenye mkutano mkuu ukutane na ripoti kama hii inazungumzia nini? Maendeleo, mapato, matumizi ya nini? Ya klabu. Tuko wote? Yote kuonyesha ni kwamba sisi tuko wazi na tuko shirikishi. Hatufichi jambo lolote, kila mtu aone. Na hapo mwishoni kuna hiyo katiba pendekezwa ya zamani 2010, mabadiliko ibara ipi na ni kwa nini tunabadilisha. Tuko pamoja? Kwa hiyo wanachama waliridhia. Kwa hiyo hatua ya kwanza muhimu ilikuwa ni ile kwamba wanachama kwanza waridhie. Sasa hivi katiba iko hatua za mwisho za kuidhinishwa na serikali. Ile baraza la wadhamini jipya ilikuwa hatua za mwisho ya kuidhinisha nani? Na serikali. Sasa hatua ya kwanza kubwa ni hiyo kwamba wanachama na wapenzi wamesharidhia. Sasa hatua ya pili ni nini? Hatua ya pili ni kupata wanachama na nani? Na wapenzi wa klabu. Sisi kama uongozi, ile transformation yenyewe ikiwa proper, ikiwa kamilifu ni miaka 4.5. Tukasema hapana, huko miaka 3 mingine tuiache kwanza. Tuanzie na ile eneo ambalo ni la muhimu. Tubadilishe muundo katiba, tubadilishe muundo, na muundo kwa hapa. Wale ambao kama nipata bahati ya kusoma muundo wa idara na vitu vingine viko humu ndani. Muundo wa idara itakapokuwa baada ya mabadiliko. Kwa hiyo tukasema sawa, lakini pili za kutengeneza kadi kupitia utaratibu wa posta. Watu wamelipia posta lakini kadi hawakupata. Tuko pamoja. Kwa hiyo tukasema basi tubuni utaratibu ambao utaharakisha mtu kuwa nani? Kuwa mwanachama. Kwa hiyo ndivyo itakapokuwa. Kwa hiyo kwa kuanzia sasa tukishafanikisha taratibu hizo za kupata kadi na kampuni ya Tehama, tunataka tuharakishe mtu kuwa mwanachama. Na tumejipanga taba na kampuni mbili, moja ya kuzalisha kadi na moja ya Tehama. Tuko pamoja? Sasa hivi ni huwezi kwenda na daftari, mambo ya kizamani. Kwa hiyo mambo mengi yanakwenda kwenye kupitia ni mitandao, kupitia simu. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba utatumia simu yako, utajaza taarifa zako. Matawi haya yote sasa hizi tunaingiza kwenye mfumo wa kidijitali ambayo Yanga inaitambua. Matawi yote ambayo klabu ya Yanga inatambua, tuko pamoja. Labda tawi la Yanga la Njombe mjini labda itakuwa namba 201 au 200. Kwa hiyo mtu yote wa eneo la Njombe hapa atachukua simu yake, atajaza zile taarifa zake, ataambiwa wewe hapa ulipo kwa Ramadhani kule, basi wewe nenda kwenye tawi 200 na ngapi na moja kuonana na viongozi wa tawi. Tuko pamoja? Kupitia simu yake. Sio lazima uwe simu janja, simu yoyote tu ile. Kwa hiyo sisi tuko wote. Pale sasa ataulizwa kama ni mwanachama, na maana unazungumzia na kadi. Kwa hiyo kwa kila siku sasa Kampuni ile ya Tehama sisi kwa tutajua leo wilaya ya Njombe imepata wanachama 150. Leo tarehe 9, sawa? Tunataka ndani ya wiki moja zile kadi zifike wapi? Zifike Njombe. Nafikiri nimeeleweka. Haitajalisha wewe uko Karagwe, uko Tandahimba, wiki moja lazima kadi zako zifanye nini? Zije wilayani kwako. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunafanya vile mkataba ambao tutasaini, utakuwa ni kwamba kadi zile zitapelekwa mpaka ngazi ya wilaya. Tuko pamoja? Kwa hiyo haya tunategemea tusaini mkataba, lakini sasa kwa upande wa wanachama kutakuwa na gharama mbili, gharama ya kadi nadhani kwamba shilingi sasa itakuwa shilingi 2000 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo unatakiwa ulipe mara moja kwa mwaka shilingi elfu ngapi? 24,000. Tuko pamoja? Kwa hiyo 24,000 lazima ulipe mara moja. Tuna sababu ya kusema vile. Tumejifunza kutoka kwenye wale washauri wetu kule Madrid, kule La Liga na Sevilla. Unapolipa wanachama akilipa pesa mwanzoni, uongozi unakuwa na mipango endelevu. Si pesa tayari tunayo. Kwa tutapanga chama tunaharakisha. Kwa mpenzi tunarahisisha, awe nani? Awe mpenzi. Kwa hiyo yeye atajaza vile vile kwenye simu, ataulizwa unataka kuwa na kadi kutokuwa na kadi. Anaambia bwana mimi kadi sihitaji, lakini tayari tuna rekodi zile. Sisi tuko pamoja? Yeye lazima alipie na yeye ili awe ni mpenzi shilingi 12,000, shilingi 1000. Klabu ya kwanza pekee ambayo ina takwimu za uhakika. Tuko pamoja? Sasa kwa wanachama umesema shilingi elfu ngapi? 24. Kwa hiyo tuna wanachama na wapenzi, tunapanga ziara ya nchi nzima, barabara kwa barabara. Tuko wote Dar es Salaam mpaka Kyela na Tunduma, Dar es Salaam mpaka Mtwara na Njombe, Dar es Salaam Kigoma, Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam Manyara. Tuko pamoja? Kwa mwaka tutapata bilioni ngapi? 7.2. Tuko pamoja? Tukiwa na wanachama 300,000 tu kwa nchi yote mpaka Pemba, na analipa kila mtu shilingi 24,000 mara moja, tunapata sisi kama uongozi bilioni 7 na pointi ngapi? Pointi 2. Mimi pale kuongoza Yanga kwa mwaka mmoja natumia bilioni 5.4. Tuko wote? Kwa hiyo naanza kupata balance. Kwa hiyo, lakini sasa kuna kundi la pili la wapenzi, mara nyingi wale ni wengi kuliko wanachama, sawa? Wale wanachama tuseme mwaka mzima tukipata wanachama wapenzi 500,000, sawa? Kama kila mpenzi analipa shilingi 12,000 kwa mwaka, tutapata bilioni ngapi? 6 kwa mwaka. Tuko pamoja? Kwa hiyo Kigamboni tutajenga Kaunda, tutabomoa jengo la Mafia kwa uwezo wa pesa yetu bila kumwomba mfadhili wala. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba ile dhana ya timu ya wananchi na wawekezaji ni nani? Ni wananchi wenyewe, tutakuwa tumeiweza. Sisi tuko wote? Kumbe inawezekana tukiamua. Wanachama shilingi 2,000 kwa mwezi, kwa mwaka mzima 24,000 na bilioni 7, wapenzi 500,000, 12,000, na mawazo ya viongozi wenzangu. Kwa hiyo nina imani tutakapoanza basi, najua maombi ni mengi ya kuwa wanachama na kadi, lakini tutakapoanza tuone zile namba zinasomeka. Sawa jamani? Matarajio yetu nini? Ni kwamba baadaye tutarudisha ile faida wapi au shukurani kwenye kila tawi, lakini itaendana na idadi ya wanachama walioletwa na tawi lile na wapenzi. Sisi tuko wote? Ni kazi rahisi, tunaingiza tu kwenye formula pale. Kwa hiyo tumesema waje watu wanne, kila mmoja atachukua hisa ya asilimia 12.25. Sisi tuko pamoja? Sasa basi, kama sisi Yanga mwaka wa kwanza tuna bilioni 13, tumetumia 5 kwa ajili ya timu zetu, tumewekeza bilioni 8, hatudaiwi. Atakaye kuja kuwekeza atakuja kwa adabu. Tunakubaliana? Atakuja kwa heshima, kwa sababu sisi hatutayumbishwa na nani? Na yeye. Yangu mimi na wenzangu. Tuko pamoja? Dhamira yangu mimi na wenzangu ni kwamba Yanga lazima ijitegemee kabla hajaja nani? Mwekezaji. Atukute tuna uwezo, hatudaiwi, timu zetu zinaendesha zote 4 pamoja na kuwekeza. Atakuja kwa adabu na atakuja kwa mazungumzo ambayo sisi tunani. Inawezekana kabisa. Mwekezaji pana Chichi nafikiri naelewa. Mwekezaji yeyote hawezi kuja kama unadaiwa, tukubaliana? Ambaye yuko serious hawezi. Mwenye pesa yake aje, unadaiwa ujiendeshe, atakuja.
Na kama ukiona amekuja na nia mbaya na hiyo klabu. Si tuko wote? Ana nia mbaya na huo ushirika. Lakini mwekezaji makini hawezi kuja, unadaiwa ujiendeshe. Hata ninyi tu katika maisha ya kawaida mkitusaidia na mkitikia na mwitikio ule, mwaka wa kwanza sisi tuonyeshe Yanga tabakia ni wananchi na wenye kuwekeza ni nani? Wananchi wenyewe. Sasa sema okay, tuko tayari, mwekezaji aje. Inawezekana mwaka wa kwanza tukapata mmoja au tusipate, lakini tutakuwa tuyumbi. Si tuko wote? Na akija sasa, tulichofanya sasa ni kwamba Yanga haiwi kampuni. Si nafikiri imeeleweka? Tuko pamoja? Watu wanachanganya wakati ule, msikubali Yanga inakuwa kampuni, hapana. Yanga itabakia kama nini? Kama Yanga itakuwa na baraza la wadhamini ambao sasa tuna wale kina Mwigulu na kina Tarimba, chini yake kutakuwa na mkutano mkuu, chini yake kamati ya utendaji, chini yake tunaweka mkurugenzi wa wanachama. Sisi tuko wote? Muhimili wa pili itakuwa na wale wawekezaji, wale wanga kama wamewekeza fedha tunayotaka sisi asilimia 12.25. Maana yangu ni kwamba kwa mfano kama klabu yetu thamani yake ni bilioni 50, wale labda watakuwa wachangie bilioni 20, sawa? Au 25, au tuseme 20, sio wako wanne, basi lazima alete bilioni 5 tumejua ni nani mwekezaji. Kama hawezi kuleta ile pesa, hatuwezi kubali. Kwa tutabakia sisi Yanga kama nani? Kampuni itakuwepo, itakuwa mali ya nini? Yote mali ya Yanga wote. Tunaelekea huko na imani tutakwenda tutafanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa ndio ahadi yangu ya pili ya kututoa kule tukotoka mambo ya kizamani kwenda kwenye uendeshaji wa klabu kwa usasa. Tukifanikiwa hapo, tunaanza sasa transformation, mabadiliko ya ukweli ya utendaji wa klabu. Ndio zile idara zinaanza sasa. Tuko pamoja? Mwaka wa kwanza tumeutenga, utakuwa na idara kama zile tano. Moja ya wanachama, tumeona ni idara kubwa. Ahadi ya tatu ambayo nilikuwa tumeiweka pale ni kuendeleza miradi tuliyokuta ya wenzetu na sisi kuanzisha miradi mipya. Kitu pale tulichokuta kikubwa ilikuwa ni ule ujazaji wa kifusi uwanja wa nini? Wa Kaunda. Kwa hiyo tuliona kwamba lile wazo la kina Mkwasa lilikuwa na wazo zuri, kwa sababu wale wanaofahamu Yanga toka siku nyingi, Yanga tuna anwani na anwani yetu ni jengo na nani na uwanja. Faida ya kuwa na uwanja pale ni kwamba moja, mazoezi yanalipa na mechi za nini zinalipa. Kwa ukienda pale Dar es Salaam jioni kuanzia saa 10 watu wanatoka Temeke, wanatoka Bunju, wanakuja wapi? Klabuni, wanakaa pale mpaka saa 5 ndio wanarudi wapi? Makwao. Lakini wangeweza kuwahi zaidi kuangalia nini? Mazoezi. Kusema pale kwa mfano mazoezi matumizi makubwa. Kwa hiyo yote inahitaji pesa. Kwa hiyo ile gazeti, ile jarida halikununuliwa vizuri. Lakini tunaendelea jitihada zingine sasa. Ndani ya mwezi mmoja tuna imani tutakuwa na gazeti letu jipya la michezo la kila wiki. Tutalitangaza nchi nzima, mtaona. Sasa hivi najua kuna magazeti ya michezo yanauzwa yana rangi ya kijani na nini na njano, lakini sio ya kwetu, wala Central Club haipati. Kwa hiyo ombi langu tu, tukija kuzindua lile gazeti, na imani wote mtahama kule, mtarudi wapi? Mtarudi kwenye gazeti letu ambalo tutakuwa tutaliuza, tumelitangaza. Ubunifu wetu mwingine ilikuwa ni ile app ya Yanga. Najua ina changamoto zake, na sasa hivi kama imesizi kwa sababu tumemaliza na mkataba, tunataka tulete kampuni nyingine ndani ya wiki mbili. Kikubwa lengo la pale kwa nini? Lengo ya app la kwanza muhimu, wana Yanga wapate taarifa kutoka kwenye vyanzo sahihi. Sasa hivi mtu anaenda kwenye YouTube anaandika. Mimi muda mwingine mimi niwaambie ukweli, toka nimeingia Yanga miaka hii miwili sijawahi kununua gazeti la michezo hata siku moja. Kwa sababu nashangaa tu picha yako na maelezo mengi sijawahi. Utakwenda kwenye YouTube pale utakuta bwana wanakuambia bwana mwenyekiti na GSM wamekaa juzi wamefanya hiki. Sasa nashangaa kikao wapi? Na wanachama wanakuwa wameshahemka tayari. Leo kuna kitu gani kimetokea? Sio leo mwenyekiti na GSM hawaongei. Sasa utakwenda wapi? Kwa hiyo tukasema hapana, tuanzishe app ya klabu ambayo lengo la kwanza muhimu, wana Yanga wapate taarifa sahihi saa 24 za kuhusu ni klabu yao. Matokeo yake tulijitahidi tukawa wa pili kwenye ligi mwaka juzi, ile mwaka wa kwanza wa uongozi wangu, timu yetu ya wanawake ilikuwa kidogo ishuke daraja, ilikuwa ya mwisho mwisho. Timu ya vijana ilikuwa ya 8 miaka 20 na timu ya 17 ilikuwa kama ya 10. Mwaka wa pili tukafanya maboresho kidogo kwenye zile timu ambayo ndio ligi ile kwisha hii. Tumechukua, mimi naamini Kama kungekuwa na fair play, kama kungekuwa na nini? Na fair play, Yanga mwaka msimu uliopita angekuwa bingwa timu ya wakubwa, bingwa timu ya wanawake na bingwa timu ya vijana.
Sawa.
Kwa hiyo lakini nasema kila kitu kina mwisho wake. Tuko pamoja? Tutafika tu, lakini mimi na imani kungekuwa na fair play tungechukua bingwa timu ya wakubwa. Tumelazimishwa draw nyingi sana. Lakini timu ya wanawake ilinyang'anywa pointi yake siku ya mwisho. Timu ya vijana nafikiri mliona fainali na Mtibwa.
Tuliona yeye.
Na walifunga goli zuri na walikuwa tukianza kuwaelemea ikakataliwa.
Ikakataliwa.
Wale vijana wakataka kugoma kutoka, naambia hapana, tumalizie. Kwa hiyo kungekuwa na haki sawa, kungekuwa na fair play, mimi na imani saizi mazungumzo yalikuwa ni mengine, lakini yametokea, tunaangalia tunakokwenda. Mwaka huu timu zetu pia tumeboresha sasa. Tunataka turudishe Yanga ya zamani. Wale watu wa siku nyingi wanakumbuka hakuna timu ambayo ilikuwa na timu za vijana nzuri kama nani? Kama Yanga.
Yanga.
Ndio kina Adolfo hawa, kina Mkweche, kina Mapango, Jafari, Pondamali, lakini ule utaratibu ulipotea. Sasa sisi tumeamua kama uongozi, kwa sababu mimi lengo langu sio kwamba nikitoka timu ife, tuko wote, bado na mwaka mmoja na nusu, nataka nikitoka Yanga iwe wapi?
Ndio.
Iwe juu.
Juu.
Tukasema okay, sasa hebu tusimamie timu zetu za vijana, tuko wote, tusimamie timu za vijana, kwa sababu mimi naamini kule tukiimarisha kule tutapata wachezaji wa namna tatu. Moja, wanaipenda Yanga kwa dhati, si tuko wote? Lakini la pili, tutapata wachezaji ambao wa gharama nafuu kwenda wapi? Timu ya wakubwa. La tatu, tutawauza, ile nayo ni biashara, tuko wote. Nimeona miaka yangu miwili hii, safari hii kwenye Zahera, ndugu zangu, anafanya kazi kama punda, yaani anashinda pale chuo cha sheria. Wale ambao wanakuja Dar es Salaam waende chuo cha sheria pale, anashinda toka saa 2 mpaka saa 6 mchana yuko juani, kwa sababu wanaanza miaka 17, wakitoka wanaingia miaka 20. Akitoka pale jioni yuko timu na timu ya wanawake. Kwa hiyo ana dhamira ya ukweli kusaidia kupata nini? Kupata vijana ambao wametengenezwa vizuri. Kwenye timu ya hii ya wakubwa ambayo nafikiri ndio wengi mnatazama, tumeimarisha benchi la ufundi kwa kumleta nani? Kumrudisha Kaze. Tulichokigundua pale ni kwamba Nabi ni mwalimu mzuri sana, lakini muda mwingine mawasiliano. Sawa, unajua anajua tu Kifaransa na Kiarabu. Kwa hiyo sasa lazima mlete mkalimani, tukasema hapana. Unajua kwenye taaluma ya mawasiliano, mimi nikimwambia mtu wa kwanza kero mtu wa 10 itakuwa sio habari ile. Sawa? Kwa hiyo tukamleta Kaze, akakubali kwamba mimi Yanga ni nyumbani. Kwa hiyo Kaze yuko pale, wanasaidiana. Kaze anafahamu Kifaransa, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo tuna imani kwamba wakiwa wale wawili na Zahera pia anafanya msaada pia, kwa sababu bahati nzuri Nabi na Zahera walifanya kazi pamoja Kongo, kwa hiyo wanafahamiana. Kwa hiyo tuna imani kwamba jopo lile la walimu watatu, japokuwa Zahera kwa timu za vijana, lakini anaongea na walimu wenzake kila siku. Na juzi pale mazoezini nilikuwa nawatania, naenda kule kambili mara tatu, ile timu wakubwa, na kila siku nikienda lazima niongee na wachezaji baada ya mazoezi na benchi na nini. Sasa nilikuwa nawatania tu hivi, inawezekanaje Yanga tufungwe? Tuna makocha wanne, mwenyekiti kocha na ninyi mko wangapi? Watatu. Kwa hiyo imani benchi la ufundi tumeliimarisha, na usajili tuliofanya mwaka huu mnaona ni usajili mkubwa, lakini usajili ambao ni gharama. Tulifanya vile ili tushiriki vizuri kwenye kuwa na msimu mzuri wa maandalizi, na imesababishwa na hali ambayo haikuwa rafiki kule wapi? Kule Morocco. Tulipata kambi ambayo ndio kambi bora Morocco nzima ya mafunzo, lakini bahati mbaya tulikutana vikwazo vingi kule. Timu ikarudi, wengine wakabakia wapi? Morocco, wakakaa kule siku 10 bila mazoezi, wakarudi hapa ile siku moja kabla ya siku ya Mwananchi. Kama ile Yakuba alirudi mchana siku ya mechi ya Zanaco. Kwa wale mlioona siku ile mechi ya Zanaco, lakini mbaya zaidi tukakosa ITC za wachezaji watatu muhimu, Aucho, Juma na Mayele. Na sisi kama viongozi tumetumia pesa nyingi sana kuwapata wale wachezaji. Kwanza kwenye kuwahamisha kule tulikuwatoa na kuwalipa mishahara mikubwa kwa lengo la faini watutumikie. Kilichotukwamisha sisi sio klabu zao walikotoka.
Tuko pamoja? Ilitukwamisha sisi, tuko pamoja. Kwa hiyo haikuwa dhamira ya kwetu tupoteze pesa nyingi kwa sajili alafu michezo ya kimataifa sifanye wasishiriki. Wanaokumbuka mwaka jana mechi ya kwanza kimataifa na wale timu ya Botswana, kibali cha mkoko na cha Priscilla.
Yanga ni mwanachama wa Yanga, alafu pia niko kwenye kamati ya hamasa katika tawi la Njombe mjini. Kuja kwa mwenyekiti wa Yanga kumetia hamasa kuwainua wale ambao walikuwa wamelalalala wana Yanga ili waweze kunyanyuka, kwamba na wao wanajaliwa na viongozi wa juu kuwatembelea na kuja kuwatia moyo na kutuambia ni nini ambacho kinatakiwa tufanye na ni nini ambacho uongozi unafanya na ni nini Yanga inaadhimia kufanya. Na ukumbuke sasa hivi tunataka kuingia katika mabadiliko kutoka kwenye timu na niko kuwa kwenye mpira wa nani huu uliokuwa tunausema wa zamani, wanasema mpira wa ridhaa kwenda kwenye mpira biashara.
Wabakule.
Kwa hiyo kuja kwa mwenyekiti kuna kuja kututia wana Njombe na sisi ambao tulikuwa najua kabisa ni mikoa hii ni michanga, na katika nani mikoa michanga kuna vitu vingi ambavyo vinataka mabadiliko, na mabadiliko hayaletwi na mzawa mzaa. Siku zote mabadiliko yanaletwa na watu wanaokuja. Kwa hiyo hata yeye alivyokuja akiungana na wale ambao tumetoka kwenye mikoa mingine, tukija tukatiana hamasa, tunakuja kuijenga sasa Yanga ambayo itakuwa imara daima na milele, kama inavyosema ile nani kauli yetu ile ya Yanga daima mbele.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Mwenda, ni shabiki na mwanachama wa mkoani Njombe. Leo hii tumetembelewa na ugeni wa Dr. Mshindo Mlete Msolwa, amekuja mkoani Njombe. Lengo ni kuleta hamasa na kutupa elimu kwa ajili ya kadi ambazo zitaanza kugawiwa hivi karibuni. Sisi mashabiki tunashukuru sana kwa sababu kiukweli kwa upande wa mimi ni mwana Yanga, lakini nilikuwa siziamini hizi kadi ambazo zinakuja kutufikia sisi mashabiki. Kwa hivi mwenyekiti anavyotembelea matawi na kusema na sisi mashabiki, anatupa mwanga ambao utatuonyesha kwamba Yanga hii inataka ifike sehemu gani. Mimi niwashukuru sana uongozi wa Yanga, pia niwapongeze sana GSM kwa kuweza kuisupport Yanga mpaka kufikia saizi. Wana Yanga tuna raha, wana Yanga tuna vibe na tunajidai tunavyoenda kuangalia mpira kwenye vibanda umiza. Tunawashukuru sana na ni labda ni uombe uongozi wa Yanga kama itapendezwa, sisi kwa mfano mkoani Njombe, Iringa na Songea hatuna timu ya ligi kuu. Kama utaupendeza uongozi, basi siku moja moja basi watembee na basi ili tuwalaki mjiani, tuwaone tu hata kuwaona, ili wanavyoenda kucheza mpira huko Songea labda na KMC wapate baraka za kutosha kutoka kwa wana Njombe, Iringa na mikoa ya jirani.
Okay, thank
Naitwa Kenja Zadok maarufu Captain Nyati. Kiuhalisia ni kwamba kwa ujio wa mwenyekiti kwamba umehamasisha mambo mengi, kwa sababu kuna ulegevu ulegevu sana wa mashabiki kwa kipindi kirefu kutokana na kutokuwepo kwa ujio mkubwa kama huu, na taarifa alizozitoa na mwelekeo wa timu ilivyo sasa hivi kwamba inaingia kwenye transformation tayari ishaingia, na mambo mengi yatatokea ambayo ni mazuri kwa klabu ya Yanga na itabadilika, itakuwa kama Yanga ya miaka fulani iliyopita, sipendi kuitaja. Na lingine ni kwamba hata wanachama wanakuwa na kujiamini kwamba sasa nakwenda kusimama mimi kama fulani, kwa maana ya kwamba mimi ni mwanachama halisi, niko hivi na hivi, na kwamba kila biashara yoyote itakayofanyika ya kuhusu eza jezi au jarida au chochote inakwenda kuwa inatambulika na klabu, kwamba klabu itapata mapato ya kutosha, then ijiendeshe.
you. Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga ni lipi?
Mashabiki Yanga kwamba msikate tamaa, miaka hii minne ni michache sana. Kumbuka unazaliwa unaweza ukaishi hata miaka 50, hata 70, hata 200, 200 100, lakini ndani ya miaka minne ukafanya jambo kubwa tu, hata ndani ya mwaka mmoja ukafanya jambo kubwa kuliko hiyo miaka minne iliyopita ambayo tumekosa ubingwa. Na sasa hivi kwa usajili uliofanyika sasa hivi, kinachokwenda kutokea ni kwamba tunakwenda kufanyika mpira wa kibabe, pamoja na kwamba kuna mapungufu makubwa sana kutoka kwa marefari na kadhalika, lakini kila kitu kitakwenda sawa kwa msimu uliopo na jinsi tulivyosimama.
Ambacho amekifanya hajadharau. Kwanza ana upendo, anaonyesha ni upendo ulioje. Amepita sehemu, ametoka sehemu mbali sana, amekuja huku kwa kufuata hili tawi letu ambalo halijakuwa au halijazoeleka sana, wengi walifahamu, lakini Ameacha yote, amekuja kwenye kuwasilisha, na wengi tulikuwa tunamuona kwenye TV, lakini leo amefika, tumemuona live kwa macho yetu. Kwa hiyo tunamuomba na tunamsihi huu upendo alioonyesha usibaki hapa hapa, hauonyeshe pia kwa matawi mengine na sehemu nyingine kote, kwa wakereketwa wa Yanga lialia wote apite kokote kwa mikoa yote ikiwezekana, watakaomhitaji afike, anafika. Haonyeshe, azidi kuonyesha upendo na aweze kuijali klabu yetu ya Yanga tupate mafanikio, hasa hasa ubingwa. Tunahitaji ubingwa msimu huu kuliko kitu chochote kile. Amani yetu itarudi endapo Yanga tutatoa ubingwa msimu huu.
Ukiona mimi nashukuru kwanza kwa kuja huku Njombe, watu kuja kutufurahisha hivi na hivi. Kwa Yanga kwa sasa hivi ilivyo, mimi ningeomba hata kama wanatusikiliza wale watu wangetuweka vitu kwamba Yanga ilivyo iendelee hivyo hivyo, yani isilete tofauti yoyote. Yani sisi ambacho tutafeli kitu kimoja, sisi tufurahie tu ushindi. Yani hapo, yani nitalia hadi machozi, nitakuwa labda nimetoa sare, yani hapo nitakula hadi ngolo, hata sitakula chakula. Tunachokiomba hicho.